Tumezungumza na Mheshimiwa Rais mambo mengi tu ya nchi, na ukiwa nje hupati taarifa nyingi, kwa hiyo nimepata taarifa mbalimbali ya mambo mengi ambayo nilikuwa nayasoma kwenye mitandao, nayaona kwenye magazeti na kadhalika. Kwa hiyo tumepata taarifa ya mipango mikubwa ambayo inaendelea katika nchi yetu. Si mara nyingi unapata taarifa ya ndani ya mradi mkubwa kama wa Stiegler's, ambao unaenda kuzalisha umeme karibu mara kadhaa wa umeme wa sasa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumeyazungumza ya namna hiyo. Nimepita usiku pale Tazara naona ujenzi mkubwa tu, japo ilikuwa ni giza, lakini unafurahi kwamba kuna kitu kikubwa kinafanyika. Kumbe ndio flyover ya kwenda kutoka Dar es Salaam, kutoka jijini kwenda nje. Kwa nadhani ni mambo mengi ambayo nimepata picha, nimejua katika nchi tunaendelea katika miradi mingapi mikubwa ambayo inaendelea sasa hivi na hali ya jumla katika maendeleo ya nchi. Ukiteuliwa katika nafasi kama hiyo, kitu cha kwanza ni kushukuru kwamba mamlaka ya uteuzi imethamini na imeona mchango wako, kwa sababu msingi wa uteuzi huo ni imani. Na mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na imani na mimi, na imani ni kwamba ninaweza kufanya kazi hiyo kwa manufaa ya taifa letu. Na kitu kikubwa katika huduma hizi ni nini unaweza kuchangia katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ilivyo desturi yangu, kutumikia kwa ajili ya taifa langu ni jambo la kawaida. Nimekubali, nimepokea uteuzi huo na niko tayari kutumikia taifa langu kadiri ya uwezo wangu, na Mungu akisaidia, nina hakika kwamba tutapata matunda tunayotarajia. Kwanza niseme nashukuru kwamba umelitaja hilo, kwa sababu ajenda nilizosimamia kwa muda mrefu na ajenda ambazo tumezipigania kama Watanzania, kwa kweli karibu zote ziko kwenye hatua ya utekelezaji. Sasa kama ulivyosema, ninasoma kwenye mitandao, wako wanaosema kwamba hakuna kinachofanyika, lakini ukipita pale Tazara uhitaji kuambiwa kwa sababu unaona kwa macho, vitu vingine ni vitu vinavyofanyika. Sijaona, lakini ukiambiwa SGR inajengwa na makandarasi wako kwenye site, nimeona picha ya waziri akitembelea. Kwa hiyo nadhani haya sio mambo ambayo tunahitaji kuyajadili kwa ushabiki, ni mambo ambayo yapo kwa matendo. Ajenda za ufisadi nazo sihitaji kuzizungumzia kwa sababu huwezi kumaliza mafisadi kwa siku moja, na wala huwezi kufika mwisho wa mapambano na ufisadi kwa siku moja au kwa miaka miwili kama tulivyomaliza sasa uchaguzi wa 2015 na leo. Lakini matokeo hayo unaona kabisa kwamba hatua zimechukuliwa na hatua hizo zinakwenda kwenye taratibu mbalimbali za kimahakama. Hata kama hazijafika mwisho wake, hatua zinachukuliwa. Ni kitu ambacho huko nyuma wako waliokuwa hawawezi kupelekwa, lakini leo unaona kabisa wanapelekwa mahakamani. Mimi nafikiri hizi ni hatua kubwa sana, na mimi kama mmoja niliyesimamia hizo ajenda ninafurahi kusema kwamba kwa kweli ninaona faraja, ninafurahi serikali ya awamu ya tano inatekeleza hatua kwa hatua yale karibu yote tuliyokuwa tunayapigania katika miaka takriban 20 ya huko nyuma. Mimi kama Dr. Slaa niliyekuwa napiga kelele, nilikuwa napiga kelele kwa sababu nilikuwa naona kwamba kuna upungufu. Leo ninasema ninafurahi yale niliyokuwa napigia kelele yanatekelezwa kwa sababu nimeyaona. Sasa kitu kikubwa ni macho. Ushabiki katika maendeleo hauna tija. Ushabiki katika siasa nao hauna tija. Kama nilivyowahi kueleza huko nyuma, siasa ni sayansi. Wako wanaofikiri siasa ni upotoshaji, siasa ni udanganyifu, lakini siasa ni sayansi. Na siasa kama ni sayansi ina misingi yake ambayo inahitaji kusimamiwa. Na misingi ya kusimamiwa siasa ya sayansi ni nini kilikuwa ni tatizo, na tatizo hilo linatatuliwa sasa kwa taratibu zipi. Sasa haya ambayo tunayasema ni mambo ambayo tulikuwa na tatizo la umeme, Stiegler's zinaanza kuwekwa, Stiegler's Wazo la Stiegler's lililokuwepo toka nyuma leo linapotekelezwa, unaanza kufurahi kwamba angalau lile wazo limeanza kuchukuliwa hatua. Taratibu za ujenzi zitachukua muda, kwa sababu ujenzi huwezi kuanza hata nyumba yako ya kawaida, huwezi kujenga ya miti tu. Huwezi kusema nataka kujenga nyumba leo asubuhi ukamaliza asubuhi hiyo hiyo, itafika mpaka kesho yake. Kwa hiyo miradi mingine mikubwa ni miradi ambayo msingi ukishauona unawekwa, lazima uwe na imani kwamba hii kazi itafika mwisho wake. Na hasa tunapofika mahali kwamba nguvu zetu wenyewe ndio zinatumika, taratibu zetu zinatumika. Sasa unapoanza kutumia nguvu zako za ndani katika kuanza miradi hii mikubwa, maana yake ni kwamba nchi iko kwenye mahali pazuri sasa. Utendaji wa rais una mambo kadhaa ya msingi. Jambo la kwanza ni mtu mwenye muono au hapana, bila mtazamo mpana, vision. Mimi nafikiri rais ana mtazamo, kwa sababu huwezi kubuni mengi ya mambo haya ambayo katika muda mfupi yamebuniwa kama huna mtazamo, kama huna vision. Lakini la pili ni uthubutu. Si watu wengi sana wanaweza kufikiria kufanya jambo na ndani ya muda mfupi akaweza kutafuta njia ya kukitekeleza jambo hilo. Na hasa katika hali hii ambapo hatuna fedha, wahisani wakajaribu kututishia kwa sababu ya labda hawakuridhika na jambo moja au lingine, na hakuna mtu mwingine yoyote katika ambaye si ndugu yako anayependa maendeleo yako, atatafuta njia mbalimbali za kukukwamisha. Lakini unapokuwa jasiri unachukua hatua yako kwa sababu unaamini unachofanya ni kwa manufaa ya taifa lako. Na mimi nafikiri rais anaamini kwamba mengi ya mambo anayofanya ni kwa ajili ya manufaa ya nchi. Japo tunapiga kelele, tumepiga kelele ya ndege Pangaboi, sijui ndege sijui kitu gani. Haya ni maneno, lakini huwezi kuwa na nchi ya utalii kama huna ndege zako. Huwezi kuwaleta. Jana nimekuja na ndege, tumeleta watalii kutoka Amsterdam, wameshuka Kia. Sasa imagine kama hawa watu ambao wametua Kia, ndege yetu ingewabeba kutoka source kule, tungepata faida ya ndege yenyewe na tungepata hela zile wanazotuachia kwa utalii hapa. Lakini zinachukuliwa zinagawanywa gawanywa kwa sababu agents ni watu wengine. Sasa hiyo ni hiyo ndege. Lakini je, wakija na ndege nyingine ambayo inatua kwanza nchi nyingine, kwa fedha zile zinaanzia kutua kule kwingine, ndio wewe upate sasa yanayobaki. Ni ujasiri kuamua kuwa na ndege zako. Watu wanakuambia hizi ni Pangaboi. Ndio, Pangaboi ni muhimu kwa sababu hizi za Pangaboi hatimaye ndio kwa wenzetu wanaita fida. Lazima utengeneze kitu cha kujaza ile ndege kubwa ya utalii, na huwezi kurukia tu ile kubwa ya utalii kabla hujapata taratibu za utalii wa ndani ya nyumba. Hivyo ukiwaleta hapa ndege kubwa kama Boeing, alafu huwezi kuwapeleka Mikumi, huwezi kuwapeleka Ngorongoro, huwezi kuwapeleka Mafia, unawapeleka na nini kama huna hizo Pangaboi? Kwa hiyo nadhani ni kuunganisha mawazo, nini kinatakiwa, na ili ukipate hicho unachokitaka kuna hatua zipi za kuchukua. Na rais alikuwa na uthubutu wa kufanya maamuzi.